Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambavyo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuunga mkono kauli ya mrembo Rushaynah bwana ambaye alikuwa mwanamke wa Haji Sunday Manara wa zamani. Nadhani watu wote tunamfahamu mrembo Rushaynah. Hivi sasa bana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna vuta ni kuvute baina ya mrembo Rushaynah na mrembo Hamisa Mobetto bana. Rushaynah amekuwa akizungumza kusema kwamba Hamisa Mobetto bana amekuwa akitia kinyaa mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii kwa sababu ule mdomo wa Aziz Ki mara kadhaa amekuwa akiuchapa denda, mara kadhaa amekuwa akimkisi, swala ambalo kiukweli limekuwa kama vile alileti taswira nzuri. Yeye alikuwa katika mahusiano na Haji Sunday Manara, lakini hakuwahi kumkisi Haji Sunday Manara hata siku moja kutokana na ule muonekano wake. Lakini pia Rushaynah amekuwa akizungumza kusema kwamba wanawake sisi bana tuna huruma kweli kweli. Hebu angalia ule mdomo wa Aziz Ki alafu Hamisa Mobetto bado ameridhika nao. Itoshe tu kusema kwamba anatia kinyaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kwa urembo aliokuwa nao Hamisa Mobetto bana, kuwa katika mahusiano na Aziz Ki kama vile sio sawa hivi, kwa maana kwamba mimi kama mtu wa karibu na Hamisa Mobetto bana, kiukweli naona tu Hamisa Mobetto yupo kwa Aziz Ki kwa ajili ya kujipatia maokoto tu, lakini sio swala zima la mapenzi, kwa sababu Hamisa Mobetto bana ni tapeli wa mapenzi. Ni kauli ambayo amekuwa akizungumza mrembo Rushaynah bana kwenye moja ya chats ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii, ambazo zimekuwa zikivuja zikimuonesha Rushaynah akiwa na chat na mtu fulani hivi kama vile kumsema hivi mwanadada Hamisa Mobetto bana. Sasa kwa hii kauli ambayo amekuwa akizungumza mrembo Rushaynah, mwanadada Mange Kimambi kama vile amemuunga mkono hivi na kusema kwamba ni kweli kabisa wanawake nyinyi mna huruma kweli kweli, kama mimi siwezi bana, mwanaume kama Aziz Ki ule mdomo wake alafu kumbusu hadharani, kiukweli hicho kitu bana mimi sikiwezi hata kidogo. Sasa kwa kitendo hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile cha kuunga mkono kauli ambayo amezungumza mwanadada Rushaynah, baadhi ya mashabiki kama vile wamewarushia sana maneno hawa watu bana, kusema kwamba kwa nini kila siku mmekuwa mkimzungumzia Hamisa Mobetto, lengo na nia mkihitaji Hamisa Mobetto avunje ndoa yake na mzima Aziz Ki, kiukweli sio vizuri. Unadhani kwamba Aziz Ki akisikia haya ambayo mnazungumza atajisikiaje? Mnakuwa kama vile mkimnyanyasa hivi, lakini pia mnakuwa kama vile mkimtenga kutokana na yale ambayo anayapitia. Yeye hakupenda awe vile, ule mdomo alivyokuwepo vile ni matatizo ndio ambayo amemfanya awe vile, na wala hakupenda. Mtu mkubwa kama Aziz Ki, mtu mwenye pesa kama Aziz Ki alikuwa hashindwi kwenda kuutengeneza ule mdomo, lakini Mungu ndiye ambaye amemfanya awe vile. Sasa kitendo cha nyinyi kuwa kila siku mnamzungumzia mdomo wake mtoto jamii, kila siku mnamsema, kiukweli kama vile leti picha nzuri hivi, kwa sababu hata huyu Rushaynah ambaye amekuwa akimsema Hamisa Mobetto kusema kwamba yupo katika mahusiano na Aziz Ki, kwa maana kwamba hawaendani, lakini pia kitendo cha yeye kuzungumza kusema kwamba sijui anatia kinyaa kuchapana mabusu na Aziz Ki hadharani kutokana na ule mdomo wake ni kama vile anamkosea hivi, kwa sababu yeye mbona alishakuwa na mahusiano na bwana mkubwa Haji Sunday Manara, mbona naye Haji Sunday Manara ana matatizo ya ngozi na hata muonekano, lakini pia mdomo wa Haji Sunday Manara ulivyo na Aziz Ki upi ambao ulikuwa bora, lakini mbona yeye alikuwa katika mahusiano na bwana mkubwa hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, lakini kusema kwamba sijui hajawahi kuchapana busu na Haji Sunday Manara ni kitu ambacho sio cha kweli, na hakuna mahusiano ambayo mtu hawezi kubusiana na mtu wake. Huyu Rushaynah alimbusu Haji Sunday Manara na busu lake lilisambaa kwa mtandao jamii na watu wote waliona kwamba alimbusu Haji Sunday Manara wakati wanafunga ndoa. Sasa iweje hivi sasa akatae kusema kwamba hakuwahi kumbusu Haji Sunday Manara? Kiukweli wanawake wanaishi kiunafiki. Kwa huyu Rushaynah venye ambavyo tulikuwa tukimuona kwenye harusi ya Hamisa Mobetto, venye alivyokuwa karibu katika zima la kama vile kumshauri kitu Hamisa Mobetto, kama vile kumpelekea zawadi na nini, mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya kwenye harusi ya Hamisa Mobetto ilikuwa tu unafiki. Hapa ndipo ambapo tutaamini kwamba maisha bana huwa yanaenda na unafiki. Kuwa makini sana na marafiki ulionao wa karibu, maisha yao huwa yanaenda kiunafiki. Huyu Rushaynah sio kumzungumzia Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho amekizungumza, kwa sababu venye ambavyo tumemwona kwenye harusi ya Hamisa Mobetto na hiki ambacho anakizungumza ni vitu viwili tofauti. Hapo ndipo ambapo tutaamini kwamba maisha yamejaa na unafiki. Lakini kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi naye pia kuunga mkono kauli ya Rushaynah, pia tunaamini kwamba ni unafiki, kwa sababu Hamisa Mobetto na Mange Kimambi hawa watu bana ni mabesti kweli kweli. Sasa imekuwaje Mange Kimambi naye kuunga mkono hiki ambacho nikizungumza mrembo Rushaynah? Ni kitu ambacho kiukweli kama vile cha unafiki hivi, lakini pia ni kitu kama vile cha fedhea, lakini vile vile ni kitu ambacho kama vile cha kutaka kuvunja mahusiano ya Hamisa Mobetto na mume wake Aziz Ki. Lakini kumbuke tu kwamba juzi kati hivi Hamisa Mobetto aliwajibu hao waungwana juu ya haya yote ambayo alikuwa akiyafanya kwa jamii, ya kusema kwamba sijui hawaendani na Aziz Ki, sijui yeye amekuwa akimblock Aziz Ki asisaidie familia yake, sijui mama yake na Aziz Ki hamtaki Hamisa Mobetto. Yote yale ambayo amekuwa akiyazungumza vibaya kuhusu Hamisa Mobetto ili mradi aweze kuachana na Aziz Ki. Hamisa Mobetto aliwajibu kwa kusema kwamba hawezi kuachana na Aziz Ki na tokea Mahusiano hakuwahi kumuona mwanaume kama Aziz Ki. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akafana na Aziz Ki, na hii inadhihirisha namna gani ambavyo Hamisa Mobetto anampenda Aziz Ki na hakuna mtu yote ambaye anaweza akamwachanisha Hamisa Mobetto na Aziz Ki wake. Ni jambo ambalo kiukweli Hamisa Mobetto aliwajibu mashabiki, lakini pia aliwajibu waungwana ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba hataki kumuona Hamisa Mobetto akiwa katika mahusiano na Aziz Ki kwa sababu Hamisa Mobetto kama vile anamchuna tu pesa Aziz Ki. Kwa mujibu wa maelezo ambayo aliyazungumza mrembo Hamisa Mobetto ni kwamba hawezi kuondoka kwenye maisha ya Aziz Ki, hata mtu azungumze nini, Aziz Ki ni wake na ataendelea kuwa naye siku zote. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kama vile kuwajibu wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya juu ya ndoa yake na mzee mzima Aziz Ki bana, kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho tunakizungumza kuhusiana na hili ambalo tunakusogezea? Unasema kwamba ni vizuri kweli mtu kumdhalilisha kwa mtu jamii kutokana na tatizo ambalo alikuwa nao. Kwa mfano mzee mzima Aziz Ki, hili tatizo lake la mdomo kuzungumziwa kwa mtu jamii mara kadhaa, kusema kwamba sijui anatia kinyana nini, unasema kwamba ni kitu kizuri kweli kwa maisha ya binadamu? Drop yako comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. Unasema kwamba Rushyna na mwanadada Mange Kimambi wanafanya vizuri kweli kumcrush, lakini pia kumdhalilisha na kumchafua bwana mkubwa Aziz Ki kwenye mitandao ya kijamii, lengo na nia kutaka kuvunja mahusiano yake na mrembo Hamisa Mobetto. Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana video juu kama kusogezea. I hope mmeenjoy kutufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi.